Migos ameongoza ufunguzi wa karatasi za fizikia katika kituo cha Ekerenyo, kaunti ya Nyamira, tukio ambalo limeashiria kukamilika kwa mtihani wa KCSE mwezi mmoja uliowashirikisha maelfu ya watahiniwa humu nchini. Ogamba amesisitiza kuwa mchakato wa kusahihisha mtihani huo unaendelea na kwamba matokeo yatatangazwa mwezi Januari mwaka ujao, akiongeza kuwa taratibu zote za kuhakikisha usahihi na uadilifu zimewekwa. Wizara pia imethibitisha kuwa zaidi ya wanafunzi milioni 1.1 wa gredi ya 9 watajiunga na gredi ya 10 kuanzia Januari mwaka 2000 ama Januari mwaka 2026 kama sehemu ya mpito wa CBC. Aidha, uhakika wa uhamasishaji wa mtihani wa KJSEA unaendelea na unatarajiwa kukamilika kufikia Disemba tarehe 11 kabla ya kutangaza rasmi.
The report is being compiled today as we speak. We should be able to release it next week. Once we have these numbers, we then requisition for capitation early based on the numbers that we have, because the policy is clear. If you have students in high school, the amount should be 22,240. In junior school is 15,000, and in primary is 1,540. So once we submit this early, then we will be able to receive the capitation early so that the students, once the schools open, the capitation will already be in place. We had a challenge before because the numbers were not clear. But now we have cleaned our data and we have the correct numbers of the students in primary, junior, and senior school, which we are going to use to rely on to make the requisition for the capitation. And that's going to be done as early as next week, so that by the time schools open, the capitation will be in schools. Those are some of the things we are working very closely with National Treasury to ensure that we avoid those delays where capitation comes late in schools.